Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye recap na Mando. Mimi naitwa Mando, nyuma ya kamera ni Mbanga. Yo, tuko hapa kwa ajili ya kuletea stori zetu za kiburudani. Tuna stori kadhaa za kiburudani. By the way, juzi Jumatano nilizungumza kuhusiana na issue ya Harmonize ya kwenda kufanya show Tegeta. By the way, issue imepokelewa kwa hisia za tofauti sana na mashabiki wengi. Wengi wameona kama ni sawa, wengi wameona sio sawa, wengi wanaona kama sasa watu wa Tegeta wameamini kwamba ni kama anaonyesha wao hawastahili kupewa burudani labda na msanii kama Harmonize, kwa sababu nilivyosema labda deserve. You know what? Kwangu mimi Harmonize ni msanii mkubwa Afrika, sio Tanzania wala sio East Africa. Africa, fan base yake, brand yake, ukubwa, kila kitu. Harmonize, he is the biggest artist. Kwa ndio maana nilizungumza vile kutokana na ushawishi wake, bali sijasema hadeserve kufanya show Tegeta, ana deserve kabisa. Na uzuri wake, baada ya hiyo issue kutokea, nimejaribu kupata taarifa ile sehemu ambayo ameenda kufanya. Kwanza wanangu wa Tegeta, niwe radhi, msione kama nilisema labda Harmonize hadeserve kufanya show Tegeta. No, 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 no. Niwe radhi. Nimekuja kufanya nimepata taarifa kile kiwanja ambacho Harmonize ameenda kufanya show. By the way, ni vitu, kwa nini mimi niliongea? Ni vitu ambavyo sisi hatujavizoea. Kwa ukubwa wa Harmonize, brand yake, yani kuna level standard, ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakizungumzia. Bali sijasema labda ni sehemu ndogo. Of course, kama nilisema labda watu wa Tegeta deserve kupata show, niwe radhi mwanangu, mna deserve kabisa kupata show kwa msanii kama Harmonize. Ndio msanii wenu, atafanya show wapi? Of course, nimepata taarifa kwamba kile kiwanja wanajaribu, kwa nini wanaita wasanii wakubwa kama kina Harmonize? Wanajaribu kukitengeneza, yani kije kiwe kama vile viwanja tunavyoona labda Blue Club Dubai, wasanii wakubwa kina Rick Ross, kina Lil Baby wanaenda kuperform Dubai, umeelewa? Sasa lini sisi tutaita wasanii wakubwa waje waperform kwenye viwanja vyetu? Tumezoea viwanja vya Masaki hivi vikubwa vikubwa. Sasa kuna viwanja ambavyo pia vinatengenezwa kuja kuwa viwanja vikubwa, na ndio maana kumbe wasanii wengi wakubwa wametumbuiza pale. Kwa hiyo nimeambiwa ni kiwanja ambacho kinatengenezwa kuja ku take over East Africa. Kwa hiyo wasanii kama kina Harmonize ndio wanajaribu kukikuza, na nimeambiwa Harmonize kalipwa pesa nzuri kabisa. Kwa hiyo big shout out sana kwa wanangu ambao mliandaa. Sione kama tulizungumza kwa ajili ya kuwakanda na nini, no way. Mnafanya kazi yenu, mna nafasi yenu, na of course kwa sababu ni vitu ambavyo hatujavizoea, vitu vigeni. Kwa hiyo mnavyokuwa mnafanya hivi, labda hamjafanya promo sana watu kuona mnataka kutengeneza nini. So mimi nimepata taarifa baada ya kupeleleza sana, inakuwaje? Yaani kwa nini msanii kama Harmonize? Nimepeleleza sana, nimeambiwa ni sehemu ambayo kiukweli wana innovate, ambayo inakuja ku take over East Africa. Kwa hiyo wanajaribu kuitengeneza sehemu ambayo inakuja kuchukua nafasi Afrika Mashariki ya wasanii wakubwa. Leo wa Nigeria wana uwezo wa kwenda pale Tegeta wakafanya show. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana ambalo wanajaribu kulitengeneza wasanii wote wakubwa, iwe ni sehemu ya makutano ya wasanii wakubwa kufanya show. So big shout out sana wanangu. Mwanzoni nilizungumza, ndio maana nikaamua kufuatilia ili kuwaje, inakuwaje, kwa sababu kwa brand ya Harmonize, ukubwa wa Harmonize sio rahisi. Kwa baadaye ndo nikaambiwa ni sehemu ambayo inakuja kutengenezwa kuja ku take over wasanii wakubwa. Kama leo tunaona wasanii wanaenda kuperform Nigeria kwenye club za Nigeria, mastaa wakubwa watakuwa wanaenda kufanya show pale. Na nimeambiwa Harmonize kataja dau lake, washikaji wamefika kwa sababu ya kutaka kulifanya eneo liwe kubwa. Kwa hiyo msanii akiweka dimandi zake, wao wanamlipa kutokana na dimandi za msanii, kwa sababu wanawekeza leo ili kesho ije iwe sehemu kubwa sana. So big shout out sana wanangu wa hicho kiwanja ambacho Harmonize amefanya show. Big shout out sana. Tusishangae tena kuona mastaa wakubwa wanaenda kuperform pale. Hatutashangaa kwa sababu ni sehemu ambayo ina Tanzania kwenye upande wa burudani East Africa ni sisi ndo tunaongoza. Kama kuna mtu aliona nimemvunjia heshima, I'm so sorry my brothers and my sisters, kwa sababu mwisho wa siku sisi ndo tutakuwa tuwapambanie wasanii wetu. Lazima tuzungumze hii, tuonyeshe ukubwa wao. So mimi nimezungumza kuonyesha ukubwa wa Harmonize, sio kumshusha, kuonyesha ukubwa wake. Ni msanii mkubwa, brand yake kubwa, anaheshimika, fanbase yake ni kubwa, ana ushawishi mkubwa. So anapofanya jambo msanii wa level ya Harmonize, lazima sisi kama wadau tujiulize maswali mara mbili mbili. Kwa nini kafanya? Ilikuwaje? So nimepata majibu kwamba kwa mimi nilichozungumza ni kupambania ukubwa wa Harmonize. Nimeelewa, na big shout sana wa wamiliki wa hilo eneo kwa baada ya kupata taarifa. Of course lazima tupate wawekezaji. Unajua show kwa wasanii ni chache sana, hiyo lazima tukubali. Lazima tupate sehemu ambayo wasanii wetu watakuwa wanapata nafasi ya kufanya shows, wanapata pesa na nini. So kiukweli mshikaji, big shout out sana my brother, na of course umeonyesha uwekezaji, na mimi kama nilizungumza labda haina hadhi, sikumaanisha kwamba sehemu yako haina hadhi. Nilikuwa nazungumza ukubwa wa Harmonize, na kwa sababu sikukijua hicho kiwanja before. So of course pia wakati nazungumza hiyo Harmonize, watu walivyo sasa wakawa wananitumia Harmonize kaimba wimbo wa Diamond, hujazungumzia kaimba, kwani kakosea? Yaani angalia mashabiki walivyo
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta.
Weka bendera juu.
Aha.
Weka bendera juu wana Ruangwa.
tu direct kwamba yani mimi niseme Harmonize kakosea. Kwa nini mnajaribu yani why always that? Eh? Kwa nini tusiende in positive way tu? Kuimba wimbo wa msanii mwenzake kuna makosa gani? Mbona Mbosso aliimba wimbo wa Alikiba kwenye Simba Day, hatukusema? Kwa nini Harmonize aimbe wimbo wa Diamond eti kakosea amlipe? Why? Tusipende kutengeneza. Kama kuna kitu tunazungumza cha ukweli ni cha uhalisia kwa ajili ya game. Yaani tukiwa tunaandaa topic za kuzungumza, tuongee kwa ajili ya game, tusiongee kwa ajili ya mtu. Kama mtu kakosea, mimi nitazungumza Harmonize kakosea 1 2 3 4, Diamond kakosea 1 2 3 4, Alikiba kakosea 1 2 3 4. Kama kitu kipo sawa, why tuzungumze? Kwa nini Harmonize akifanya kitu watu wengi wanaenda too negative? Harmonize hana backup. Harmonize hana backup. Leo akifanya jambo, labda kuna media fulani itamtetea. Kuna. Hana hiyo. Harmonize alienda kwenye stage akaimba nyimbo zote za Diamond ili yeye kutengeneza pesa. Light Harmonize angetumia wimbo wa Diamond Namleta kibiashara. Kibiashara. Labda katumia anatangaza show zake, labda katumia anatangaza matukio yake ambayo yanaenda kumfaidisha kibiashara. Tungesema Harmonize amekosea. Wimbo umetumika kwenye tukio la kijamii. Mheshimiwa Rais yuko kwenye kampeni, nyie mnaligeuza mnaleta kibiashara. Hapo mimi ningezungumza ningesema kweli Harmonize kakosea. Hakuna sehemu wanaambiwa toeni viingilio, ingieni muangalie shows. Ingekuwa ni tukio la kiviingilio sawa, tungepata nafasi ya kujadili kwa njia nyingine. Tukio la kijamii, na ndio maana mashabiki, sio mashabiki wale wa Tanzania, kwa sababu kuna watu mashabiki wa muziki, halafu kuna watu wanamfuata rais wao, hawafuati show za wasanii. Yaani tunajaribu tukitengeneza tukio lionekane Harmonize kakosea sana. Kakosea wapi? Hebu tuulizane tu kweli, kakosea wapi? Kuimba wimbo wa msanii mwenzake kwenye tukio la kijamii. Of course kuna mashabiki wa Harmonize, lakini pia huyo msanii ambaye kaimba kuna mashabiki zake pia. Tusichukulie vitu always negative ways, negative ways, negative ways. Sometimes lazima tufikirie in positive ways, ina impact gani? Kama Harmonize aenda kureact kwenye wimbo wa Amanda wa Zuchu kwenye page ya Spice, maana yake ni mtu ambaye kapenda. Tusipende kuongelea kila kitu negative ways, negative ways tu. Sometimes tuongelee ni positive way tu. So mimi kiukweli Harmonize kuimba wimbo wa Diamond hajakosea. Hana makosa. Hakuna kosa limefanyika pale. Kwenye tukio la kijamii, sio tukio la kibiashara.